Viongozi wa vyama vya wanafunzi wa vyuo vikuu na ufundi Mombasa wameelezea kupinga pendekezo la kupunguza ufadhili wa serikali kwa sekta kadhaa za Wizara ya Elimu nchini Kenya. Wanafunzi hao kutoka vyuo vikuu mbalimbali Mombasa wanasema hatua ya kupunguza fedha za mikopo kwa wanafunzi HELB itawapunja wanafunzi wengi ambao wanategemea mikopo hiyo kupata elimu. Vijana hao wametishia kufanya maandamano kuishinikiza serikali kutupilia mbali hatua hiyo, wakisema inakiuka haki yao ya kikatiba kupata elimu.
Njoo usikize wanafunzi. People are deferring from schools because of this. These people are doing their own things so that ikishaumana they now come to ground and harmonize. We are not waiting for that kuumana. Kujeni kwa ground, mtu consult, mtusikize, engage us, tufanye kitu mzuri na pia sisi hatutalalamika. Failure to do so, pia sisi tutalalamika. And that's why we are telling you, we are giving you an ultimatum of 3 weeks. Kujeni ground mtusikize.
The HELB allocation and the HELB disbursements do not get to us in time. It is affecting our studies. As currently we are here, most of the students are affected. They can't sit for their examinations because their HELB disbursements didn't get in on time. Upkeep money is being sent in selective capabilities. What are the other students who depend on HELB are going to do?
Vijana hao wanahisi hatua hiyo haikufanyiwa utafiti wa kutosha na wadau muhimu hawakuhusishwa. Wanasisitiza pendekezo hilo litarudisha chini kiwango cha elimu nchini Kenya, huku familia zenye kipato cha chini wakizuiwa kupata elimu muhimu.
Most of you, I'm 100% sure you studied through the free education model. Why? Why us? Mnataka tuumie kwa nini? As you can see, we have been struggling to pay school fees, and yet the little that we have been holding on to, you want to slash it. I just want to ask you why?
Mwishoni mwa wiki, chama cha kitaifa cha wafanyikazi wa vyuo vikuu walitishia kusambaratisha shughuli za elimu mwezi Septemba ikiwa fedha za HELB na pia fedha za mishahara yao hazitatolewa. Wakiongozwa na katibu mkuu wa kitaifa wa chama cha wafanyikazi hao Constantine Wesonga, wameitaka serikali kufutilia mbali pendekezo hilo ambalo pia linalenga kuwapunguza wafanyikazi pamoja na kufunga mabwewa kadhaa ya vyuo hivyo kote nchini.
The government owes university community close to 21 billion. But I want to say universities are not going to open in September before the Cabinet Secretary Treasury and Cabinet Secretary Minister of Education releases HELB and scholarship for last academic year.
We therefore resist in the strongest terms possible the utterances, and I would say the irresponsible utterances by the Cabinet Secretary, and we are watching. As it is, we do not have enough members of academic staff across all universities. We are calling for the government to employ more lecturers in the universities. Therefore, the dream of retrenching any member of academic staff from universities.
Mvutano huu unajiri baada ya waziri wa fedha John Mbadi kutoa mapendekezo hayo, ikiwemo mpango wa kufutilia mbali elimu bila malipo katika shule nchini Kenya, kupunguza kiwango kinachotengewa hazina ya mikopo ya elimu kwa wanafunzi HELB, pamoja na kupunguza ufadhili wa serikali katika vyuo vikuu Kenya, swala ambalo litasababisha wahadhiri na wafanyikazi kadhaa kufutwa kazi. Collins Adede, COCOFM, Mombasa.
COCOFM, ladhayapwani.